Da, bwana, ndugu zangu, inabidi mimi mwenyewe nicheke kabisa kwa sababu story ya Stephane Aziz Ki bado imeendelea kupamba moto. Kila mtu amekuwa akizungumzia. Taarifa zimekuwa nyingi. Umepata taarifa nyingi na umefurahi vya kutosha kwa sababu bado ndo kwanza story ni ya moto na kila mtu amekuwa akitafsiri, huku tukiendelea kukaa chini kusikilizia kipi ambacho atakizungumza wenyewe. Nikizungumza shirikisho la mpira barani Afrika chini ya Caf, nikimzungumzia Patrice Motsepe ambaye yeye ndio boss wa shirikisho la mpira barani Afrika. Nadhani umeendelea kutupa imani yako wewe mtazamaji wa Rich Media kwa kuendelea kusubscribe kupitia Rich Media, na umekuwa ni mtazamaji bora kabisa wa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nashukuru kwa sababu umezidi sana kutupa bidii na umezidi kuhakikisha kwamba mimi niendelee kusalia kupitia TV yako pendwa kabisa ya Rich Media. Endelea kusalia hapo kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku. Of course niko hapa kukupa full package nzima ya story na nitakwambia yupi ambaye amezungumza. Tunahakikisha kwamba upite na taarifa hizi ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Asubuhi nimekwisha kukupa story na jaribu kufuatilia video ambazo nimezungumza. Of course tuliweza kufanya mahojiano na mtaalamu wa VAR kutoka South Africa, na mzungumzia Jerome Damos, ameweza kuzungumza A to Z, yani maana ya VAR ni video assistance referee, pale ambapo referee wa mchezo huo husika kama hawezi kuona goli, basi video ya VAR ni video assistance referee itaweza kumfafanulia A to Z kwa kile ambacho kimetokea. Lakini pia according to yeye mwenyewe huyo mtaalamu wa VAR ni video assistance referee ameweza kusema kwamba VAR haiwezi kutafsiri goli ambalo limeingilia, bali na tafsiri offside, faulo, sio mtama, of course ni tafsiri ya video assistance referee. Nimeweza kukupa story hiyo asubuhi mapema ya leo hii, umeweza kufurahi na kile ambacho amekifafanua A to Z nimeweza kukusogezea. Kama hujaangalia, endelea tafuta video ambazo nimezungumza kwa siku ya leo, ambapo mtaalamu wa VAR ameweza kuzungumza A to Z ya goli la Stephane Aziz Ki, kwa sababu hawezi kufafanua kiundani, bali ni kujaribu tu kubahatisha ama kujaribu tu kutabiri goli au sio goli. Yes, niko hapa kukupa full package nzima kweli kweli. Bwana, wamezidi sana kutrendi sana hawa Young Africans Sports Club mara baada ya kutamatisha mechi yao tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo mechi hiyo iliweza kutoka 0-0 katika kipindi cha kwanza, ambapo in according to referee, na kuelekea katika hatua ya penalties, ambapo penalties wenyewe waliweza kuibuka washindi Mamelodi Sundowns, huku wakiwa ndio wameweza kufanya vizuri kweli kweli. Yes, tuliweza kushuhudia kila mtu ile goli ambayo imelipiga mwamba wa Ouagadougou kutoka Burkina Faso, ambapo ilikuwa goli ambalo limezua gumzo na kutake over kweli kweli. Sasa miongoni mwa TV ambazo zimekuwa zikitrendi sana duniani, TV kutoka USA wameweza kujadili swala hili ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii, ambapo inaitwa Beid, ambapo Beini hiyo TV wameweza kuzungumza katika hatua ya hapa na pale. Sasa kwa uchunguzi wa goli la Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou, ambapo kutoka Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, wameweza kujadili video hii Bein Sports ya kule USA na kutazama kabisa hili ni goli halali kabisa, na kuweza kuzoom hilo goli ambalo kimsingi Stephane Aziz Ki aliweza kupiga shoot direct na alikawa limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, ndio maana nikakwambia kwamba mwanzo kabisa taarifa hii niendelee tu kucheka kwa sababu bado usije ukazania kwamba ndio tumemaliza, bali story inaendelea kuchechama. Kila mtu anatamani kujua ukweli ni upi haswa. Je, Young Africans wakibainika kwamba ile goli ni lao, wataelekea katika tiketi ya kuelekea nusu fainali au la? Tunafahamu kabisa mwanzishi wa timu ya Mamelodi Sundowns ni mwenyewe rais wa Caf, nikizungumzia Dr. Patrice Motsepe. So limekuwa ni mjadala, kila mtu amekuwa akilizungumzia na imekuwa ni jambo ambalo la kushtukiza sana, kwa sababu limekuwa likitrendi toka Jumamosi, amini kama sikosei Ijumaa, mpaka leo hii Jumatatu ya tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2024.
4. So jambo limekuwa kubwa kweli kweli na limekuwa likichukuliwa BCS kweli kweli. Bana, nimeweza kufafanulia A to Z kwa kile ambacho kimetokea na kile ambacho kimehappen this time around, kwa sababu leo kimsingi TV ya beIN Sports ambayo inapatikana pale USA imeweza kukaa chini na kulifafanua goli hilo. Wameweza kueleza A to Z kwa kile ambacho kimetokea. Tunafahamu kabisa kama refa tafsiri yake imekuwa kubwa kwamba pengine ametoa rushwa au la. Tuliweza kushuhudia refa aliweza kukataa hilo goli, lakini pia akaweza kudakia nje huyo golikipa wa timu ya Mamelodi Sundowns Ronwen Williams, ambapo tafsiri yake basi kama sio goli basi waweze kupewa hata kona, lakini pia hakuweza kutoa kona. Umeona bana, za tafsiri zipo nyingi kweli kweli. Mbali na hivyo, tuliweza kushuhudia pale ambapo makosa ya Romalisa Mutambala kuweza kumpiga mtu mtama, basi wakaweza kufikishana moja kwa moja direct mpaka katika TV hiyo ya VAR and Video Assistance Referee. So yeye referee akaamua ampe kadi ya njano. So swala hilo likawa limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, ikionyesha wazi kwamba refa huyo ni dhahiri shahiri kabisa ameonyesha kwamba refa amepewa chochote kitu, nikizungumzia kibunda. Kila mtu amekuwa akilijadili na Ulaya imeamua ingilie kati kabisa kulijadili swala hilo ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na kila mtu amekuwa ana mtazamo wake ambao ni chanya, kwa sababu ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa kubwa na zimekuwa zikizungumziwa kila kukicha. So ni taarifa kubwa kweli kweli. beIN Sports ni miongoni mwa TV ambazo zimekuwa kubwa na zimekuwa zikizungumziwa na kila mtu anaifahamu, na ni miongoni mwa TV ambayo inatokea kule USA. So wameamua kukaa chini na kulizungumzia. So jambo limekuwa kubwa kweli kweli, kila mtu amekuwa akilikalia chini, na tunafahamu kabisa hata Jenerali Saidi Mtipa ni miongoni mwa wachambuzi ambao wameweza kuzungumza hili swala na kuleka sawa kweli kweli. Na nimejaribu kufuatilia baadhi ya sheria ambazo zinaweza zikampa tiketi ya Young Africans kuweza kurejea katika michuano hiyo, ambapo ikisimamiwa kwa ukubwa kupitia Caf, wakijaribu kuitafsiri ile goli kama likionekana kabisa ni goli direct, basi huenda Caf wakapitisha Mamelodi Sundowns kuweza kushuka chini, lakini pia Young Africans kuweza kupewa tiketi ya kuelekea nusu fainali. Kama wakiweza kushindana, basi direct moja kwa moja kwa Gianni Infantino kutokea FIFA, kama wakikubaliana huko mbele, basi vile vile huenda marefali wa VAR wote, video assistance referee wakafungiwa kwa muda mrefu, lakini pemba lina hapo hata mwenyewe refali wa mchezo akafungiwa, na sio refali tu, ni marefali wa mchezo huenda wakafungiwa mchezo, wakafungiwa kutokucheza miaka 3 au mbeleni. Hizo ni moja kati ya sheria ambazo zimekuwa zikitamba kweli kweli kila kukicha. Una mtazamo gani bwana katika upande wa comment juu ya kile ambacho nimekizungumza A to Z? Yajua swala zima la refa kile ambacho amekifanya, na beIN Sports imeweza kuzungumza kwa urefu na kwa upana. Mimi naitwa Presenter Richie.